Kwamba watu tisa wameuawa katika shambulio kubwa lililofanywa na Israel katika Ukingo wa Magharibi likilenga miji minne ya Palestina: Jenin, Tulkarm, Nablus pamoja na Tubas. Mashambulizi hayo yanaelezwa kwamba makubwa mno kuwahi kushuhudiwa katika Ukingo wa Magharibi kwa miaka kadhaa, huku Israel ikikaidi kuwa ni ya kukabiliana ikidai kwamba kwa mradhi, huku Israel ikidai kwamba ni ya kukabiliana na ugaidi, kama anavyoripoti hapa Ali Manyanza.
Okay, you've mentioned there a couple of Israeli government ministers.
Shambulio lililofanywa na Israel katika Ukingo wa Magharibi limeendelea kuleta gumzo mitandaoni na katika vyombo vya habari, ambapo bunduki zimekuwa zikitumika katika mapigano hayo kati ya wanajeshi wa Israeli na wapiganaji wa Kipalestina, huku majeshi ya Israeli yakizingira hospitali.
Let me mention another one, which is the foreign minister Israel Katz, who is saying that the military today are operating in full force to dismantle a terror infrastructure. What do you say to all of that from Israel?
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Israel, Israel Katz, ametaka kuhamishwa kwa muda kwa wakazi wa Kipalestina katika eneo hilo ili kuruhusu jeshi la Israel kushughulika na kile kinachodaiwa kitisho kutoka Ukingo wa Magharibi. Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmud Abbas amekatisha ziara yake nchini Saudi Arabia kutokana na mashambulizi hayo yanayofanywa na Israel. Akizungumza na BBC, katibu mkuu wa mpango wa kitaifa wa Palestina Mustafa Barghouti amelani mashambulizi hayo ya Israel.
What you see here is a unilateral war by a huge Israeli army with air force attacking basically civilian population in the West Bank.
Unachokiona hapa ni vita ya upande mmoja kwa jeshi kubwa la Israel, huku jeshi lake la anga likishambulia maeneo ya watu katika Ukingo wa Magharibi.
They are using military arsenal to attack people who are under occupation, which is a grave violation, of course, of international law.
Jeshi linatumika kushambulia watu ambao wako katika eneo linalokaliwa. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa sheria ya kimataifa.
Taarifa zinasema pia barabara kuu kuingia katika mji wa Jenin zimefungwa huku jeshi likipambana katika mji huo wenye kambi ya wakimbizi. Nur Ode, mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika mji wa Ramallah na msemaji wa zamani wa mamlaka ya Palestina, ameielezea BBC hali jinsi ilivyo.
Since the early hours of dawn, we've seen large contingents of Israeli forces raiding and occupying Jenin and Tulkarem, particularly targeting the refugee camps over there, most notably blocking the movement of paramedics and the entry and exit from hospitals, which is a repeat or mirroring of the tactics used in Gaza.
Tangu mapema tumeshuhudia kundi la wanajeshi wa Israeli wakishambulia maeneo yanayokaliwa ya Jenin na Tulkarm, hususan wakilenga kambi za wakimbizi, na hasa walikuwa wakizuia misafara ya madawa na njia za kuingilia na kutoka hospitali, mbinu ambazo zilitumika pia Gaza. Kuna uharibifu mkubwa ulioripotiwa katika maeneo hayo na maeneo mengine ya kaskazini yanayokaliwa Ukingo wa Magharibi, huku wakazi wake wakiripoti kwamba umeme na maji yamekatwa, hususan katika kambi za Tulkarm na Jenin.
There's widespread destruction reported in those areas and others in the northern occupied West Bank. And residents report that electricity and water have been cut off, especially in the Tulkarem and Jenin refugee camps.
Shirika la misaada la Kipalestina la Hilali lenyewe nalo limearifu kwamba watu 10 wameuawa katika Ukingo wa Magharibi, wawili Jenin, wanne katika shambulio lililofanywa kwenye gari jirani na kijiji, huku wengine wanne katika kambi ya wakimbizi ya Al Farah karibu na mji wa Tubas. Hata hivyo, idadi ya waliokufa inaweza kuwa zaidi, huku gavana wa mji wa Jenin awali akisema kwamba watu 11 wameuawa, huku wafanyakazi katika gari la wagonjwa la Palestina wakisema wamezuiwa kufika katika eneo husika. Inaaminika kwamba ni mara ya kwanza kufanyika shambulio kubwa tangu kufanyika kwa intifada ya pili, yaani uasi wa Palestina dhidi ya utawala wa Israel katika Ukingo wa Magharibi mwa mto Jordan na ukanda wa Gaza kuanzia mwaka 2000 mpaka 2005, ambapo miji ya Kipalestina ililengwa mfululizo.